Ningependa kuzungumzia jambo ambalo ni maono. Haleluya. Maono ama mission. Haleluya. Mission ya kanisa ni nini? Ama vision ya kanisa ni nini? Mnajua in Matthew 16 verse 18 Yesu anaambia Petero, nalijenga kanisa. Haleluya. Yeye Yesu analijenga kanisa. Na ndiposa huu natasema kanisa si la mtu, kanisa ni la nani? La Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa ni la Yesu. Na Yesu ndiye Bwana wetu. Sisi ni bibi harusi. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ndiye Bwana wa kanisa. Na sisi ni ambao tumeokoka ni bibi harusi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndiye tunasema simba wa Yuda akinguruma. Haleluya. Simba wa Yuda akinguruma tunafanya nini? Vitu vya giza vinaogopa. Sisi tunamwabudu. Haleluya. Tunamfurahia kwa sababu yeye ni simba wa Yuda. So I want you to know that God has anointed Jesus of Nazareth with the Holy Spirit and the power, and he commissioned him to do good. Hallelujah. Let's read Acts chapter 10, verse 38. How God anointed Jesus of Nazareth with the Holy Spirit and with power, who went about doing good and healing all who were oppressed by the devil, for God was with him.
Habari za Yesu Mwanazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye.
Amen. Baba, tunakushukuru. Nasimama hapa nikiomba ya kwamba uweze kunitumia kama chombo kubariki watu wako. Hata moyo wangu ubarikiwe na kila mmoja wetu aweze kuweze kubarikiwa. Fungua macho ya mioyo yetu tukapokee hili neno. Asante Bwana kwa sababu uko nasi. Nainuka kinyume cha mwovu ashindwe katika jina la Yesu, na Mungu utende mema katika jina la Yesu naomba na kuamini. Jinsi hii Mungu alimpaka mafuta Yesu Kristo. Haleluya. Alimweza kumpaka mafuta ya Roho Mtakatifu na nguvu, akiendelea kufanya nini? Kutenda mema. Bwana Yesu asifiwe. How God anointed Jesus Christ of Nazareth with the Holy Spirit and with power, who went about doing good and healing all who were oppressed by the devil, for God was with him. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kusudi la Yesu kukuja ulimwenguni. Akazaliwa na Bikira Maria katika vitabu vya Matthew, Mark, Luke and John. Na yeye alipokuja alipewa wale ambao wise men wakaweza kutambua, Mungu akatambua, akajionyesha na akatumia Mariamu Yesu kukuja. Na alipokuwa ulimwenguni akawa na wazazi wake vile nilikuwa nimesema, na alipofika 30 years akaanza huduma na akaweza kuleta wafuasi wake 12. Alipoomba na Mungu akampea, akachagua wanafunzi wake, akakuwa na hawa, akawafunza neno, wakaendelea hivyo. Na alipowafunza neno aliendelea kuwa nao hadi miaka 3 alipoenda msalabani. Na he prepared the disciples, he told them what to do, and he left them.
And told them to go to the upper room. Hallelujah.
Amen.
Akawaambia, go and wait in the upper room until you are clothed with what? With power. And when he left them, when he had resurrected, he left them, he went to be with the Father. And the disciples, they have been trained, they have been discipled, they have been taught. And they started this journey. And that's why Peter is narrating what he witnessed, what he saw. Petero haongei tu mtu mwenye hakuwa na, alikuwa na Yesu.
Amen.
Na anaongea maneno ambaye aliona.
Amen.
Na ndiposa anaona Yesu alikuwa anatenda mema.
Amen.
Yesu alikuwa anatembea akifanya mazuri.
Amen.
Na ndiposa alipokuwa mahali watu walikuwa wamesikia upendo wa Yesu, walikuwa wanaona miujiza ya Yesu. Yesu mahali alipita magonjwa yaliponywa. Haleluya.
Amen.
Magonjwa yote yalifanya nini?
Yaliponywa.
Yaliponywa. In Mark 6, Marko 6:53. Marko 6:53, tuende pale. Maneno ambayo inasema ya kwamba Yesu alitenda mema na aliendelea kutenda mema. Marko 6:53 hadi 56. When they had crossed over, they came to the land of Gennesaret and anchored there. And when they came out of the boat, immediately the people recognized him and ran through the whole surrounding region and began to carry about the beds, those who were sick, to whatever they heard he was. Wherever he entered into the villages, cities, and country, they laid their sick in the marketplaces and begged him that they might just touch them for his garment. And as many as touched him were made well. Kiswahili.
Hata walipokwisha kuvuka, walifika nchi ya Genesareti, wakatia nanga. Nao wakiisha kutoka mashuani, mara watu walimtambua, wakaenda mbio, wakizunguka nchi ile yote, wakaanza kuwachukua vitandani walio hawawezi kwenda kila mahali waliposikia kwamba yupo. Na kila alipokwenda, akiingia vijijini au mijini au mashambani, wakawaweka wagonjwa sokoni, wakamsihi waguze ngaa pindo la vazi lake, nao wote waliomguza wakapona.
Haleluya.
Amen.
Nataka uelewe Yesu ambaye tunamzungumzia ni ule Petero anatueleza hii maneno. Petero anaelezea ile aliona vile ilikuwa. Na wakati Marko anaeleza hiyo ya kwamba Yesu aliponya kila kitu, wale magonjwa yalikuja, walileta magonjwa aina yote na aliponya. Alifufua wafu, akafufua Lazarus. Haleluya.
Amen.
Akaweza kufanya miujiza. Bartimayo, haleluya.
Amen.
Bartimayo akakutana na Yesu, alikuwa amesikia Yesu anafanya miujiza, anarudishia watu macho zao.
Amen.
Na Bartimayo hakuwa ameona. Na ndiye alilia kwa watu, anasema nataka kumkuza, nataka Yesu, Yesu, akiita Yesu kwa sauti.
Amen.
Au wanafunzi wengine wakamwambia, wewe unapiga makelele, kwa nini unapiga makelele? Lakini Yesu alisikia.
Amen.
Akamwambia, mlete karibu.
Amen.
Bartimayo akasongea karibu, akamuuliza, unataka nikufanyie nini?
Nataka kuona.
Bartimayo akasemaje?
Nataka kuona.
Nataka kuona.
Amen.
Na Yesu akasema, ona.
Ona. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Recently tulikuwa na Jesus film na ilikuwa kwa lugha yetu. Nilipenda hapo tu mahali ilikuwa inasema, Yesu kamureba ari wenya khola sina ari ekhuyete ndiena na Bartimayo kabola nenya khubona. Hallelujah.
I just like the part. Anasema nenya hubona. I like that. Yani I want to see.
Amen.
Eh?
Amen.
If you are a band, you can get some words a little bit if you are a band. Eh? Sijui hapa Makiriama, Wakiriama wanasemaje nini, lakini anasema nataka kuona.
Amen.
Na kaona. Na watu wenye walikuwa na magonjwa tofauti tofauti walikuja. Hao watu walijua ya kwamba Yesu anatenda mema.
Amen.
Mungu alikuwa amemwagia mafuta ya Roho Mtakatifu na nguvu, na walikuwa wanaona na walikuwa wanaponywa.
Amen.
Watu wenye walikuwa na mapepo walikuwa Yesu alitoa hiyo mapepo. Yesu alifunza neno kwa nguvu.
Amen.
No wonder Zechariah anasema hapo 6:4, I believe 4:6, anasema not by might, not by power, but by my spirit, by the Holy Spirit. And that's why we don't preach by our own power, our own strength, but by the power of the Holy Spirit. And we are lucky as Deliverance Church that our fathers have shown us that we are clothed with power of the Holy Spirit.
Amen. Amen.
And the power that was on Jesus. Jesus told the disciples to wait in the upper room, and the power in Acts 2, the power came down.
Amen.
The Holy Spirit came upon the people.
Amen.
And the disciples of Jesus received boldness, received the courage to continue doing what Jesus was doing.
Amen. Amen.
They continued healing the sick. They continued dealing with demons, deliverance. Hallelujah. They continued doing wonders. And this was, they preached the word. And the power, the word was full of miracles. How we pray today that we'll continue preaching the word.
Amen.
And this word will touch people. Watu watakuja kanisani wapate wasikie neno.
Amen.
Na wanaposikia neno, tunapoinua Yesu, wa kumhubiri Yesu ambaye aliweza kutushindia, tunapomuinua na watu wanapona na watu wanawekwa huru. Mtu amekuja na tatizo fulani, Mungu atamponya kwa sababu umesikiza neno la Mungu. Na siku ya leo unaposikiza neno la Mungu, Mungu akukumbuke. Mungu akutendee. Mungu alete muujiza. Mimi siwezi kuona shida ambayo uko nayo. Miko binadamu, niko limited. Lakini Roho wa Mtakatifu wa Mungu akuhudumie. Roho wa Mungu akutendee. Roho wa Mungu akuinue. Uwe kwa kiwango kingine. Haleluya. Uwe na maono makubwa. Uwe na biashara kubwa. Uwe na mtazamo mpya. Uwe na amani moyoni mwako. Upite kiasi katika mambo yako. Katika jina la Yesu. Haleluya. Kwa sababu huyu Yesu watu walimjua alikuwa anatenda mema. Na mimi nimeona Yesu akinitendea mema. Haleluya. Amenitendea mema. Amenipa uhai. Nilikuwa nawaambia first service ya kwamba in 2016 nilienda hospitali, wakaniambia wewe ni our patient, you are admitted kwa sababu sugar level yako iko over 33, which was very dangerous. Hiyo inaweza kuchoma viungo vingine vyote. Ndio wakaniwekea insulin kunisaidia. Na watu wenye tulikuwa nao wengi tumeendaka clinic walifariki wengi, lakini mimi niko hai kwa sababu Mungu anakusudi na mimi. Leo singekuwa na uhubiria, lakini alikusudia siku ya leo nitakuja hapa Mombasani, Changamwe, nisimame kwa pulpit ya mtumishi wake Reverend Nzui. By the way, si rahisi mtu akupee pulpit kama hii bila kama akujui. Hata mimi sipeane tu hivi. Naangalia, nachunguza, naona roho gani uko nayo. Ni roho ya deliverance, ni roho Lakini watumishi wa Mungu walinipa nafasi. Nikawaambia hata kama nimekuja tu likizoni kusoma, lakini leo nibariki watu wa Mungu. Nilikuwa naambia mke wangu nitakuwa na ubiri huko Changamwe kwa ibada mbili, akasema hey, na kanisa kubwa na hii ni ndo yeye anahubiri huko ya ndogo, mimi nahubiri huko. Haleluya. Mwambie ni favor ya Mungu. It is the favor of God. It's a privilege. And it is because of Jesus. And Jesus was anointed. And this anointing was on the disciples of God. And these disciples have continued until today. We are blessed to have this anointing. Na ningependa asubuhi ya leo ujue ya kwamba ile anointing in the book of John 17, Yesu aliombea wanafunzi wake na akaomba pia wale wataamini. Akafungua mlango ya sisi pia kuingia pale. Yaani alituombea mapema. Akaomba, naombea pia wale ambao watafanya nini? Wataamini. Na mimi na wewe ambao umeamini tuko na hiyo upako. We have access to the Holy Spirit. Our teacher, our counselor, our comforter. Hallelujah. He is the seal to us. In the covenant, he seals our new covenant with Jesus. Agano letu la Yesu analiweka muhuri. Anasema huyu ni mwana wangu. Huyu ni mwana wangu. Anatutia nguvu. Anatufanya tuwe washahidi. Kuanzia nyumbani hadi kwengine. Kuanzia hapa Mombasa kuenda kwa mataifa zingine. Haleluya. Nashukuru Mungu ya kwamba hatujawekewa tu tuwe mahali tu kidogo. Tumeambiwa tupanuke. Tuendende mbele, tuende mbali mbali. Huwa naambia watu wa shirika wetu ya kwamba haujui utakuwa hapa kwa muda gani. Because uko tu unafundishwa, unaandalia, unaandaa. Unaweza kuta kesho wanakupost Nairobi. Na huko Nairobi uende kanisa pengine haliko sana huko. Ama wakupeleke mahali pengine kanisa haliko. Wewe utasimama ama utasema namna gani? Huwa tunaambia watu chukua kalamu, chukua na nini? Notebook. Kama yangu kubwa hapo nimewacha pale. Unaandika kwa sababu unaweza kuandika hiyo ujumbe umehubiriwa na watumishi wa Mungu. Ufike mahali hakuna. Hiyo notes ndio zitakuwa zinakusaidia, unafunza wengine. Unafunza wengine. Na hiyo ndio hakuna copyright kwa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio naona Bishop Mark Kariuki akituambia theme of the year. Tunahubiri. Tunaenda kunahubiri the year of decorating our crowns of rejoicing. Copyright, yani na copy tu ya Bishop. Na hiyo sistakiwi, niko ameruhusu. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Hata nikihubiri hapo ukichukua notes uende uhubirie watu wengine, barikiwa, enda hubiri hakuna shida. Kwa sababu tunawashana moto. Tunatiana moyo tuweze kuendelea. Tunatiana moyo neno la Mungu liendelee, kanisa liwe na nguvu. Kanisa liwe na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa lisimame. Kanisa lisimame. Kwa sababu wewe na mimi tukisimama ndio kanisa. Wewe na mimi tutasimama. Haleluya. Na najua kabisa kuna wale ambao wamekuwa na Reverend for muda mrefu. Pengine walikuwa kama watoto kama hawa wakiwa kanisa ikianza. Saa hizi hawa ni wakubwa. Kuna wale ambao saa hizi wanaendelea. Ndio ukiona watoto kama hawa tunawaheshimu sana. Hawa watoto give them 10 years, 20 years. Utakuta hawa ndio wanatufunza neno hapa. Hawa ndio wanasifu. Haleluya. Siseme saa hizi hawezi kusifu, saa hizi bado wanasifu. Lakini The input we are giving them. Saa hizi unaona hata unaweza kusema hawasikii, lakini wananisikia. Ukiambia nani alikuwa hapa, utasema kulikuwa na mgeni, alikuwa anaongea kuhusu nini? Watakuambia alikuwa anaongea kuhusu maono. Haleluya. Na wako tayari wamesikia. So wapendwa, mahali hakuna maono watu huangamia. In Proverbs 29 verse 18. Proverbs 29. Are we ready there? 29:18. Kwa Kiingereza nitasoma. Where there is no revelation, the people cast off restraint. But happy is he who keeps the law. Some hiyo.
Pasipo maono watu huacha kujizuia, bali anaheri mtu yule aishikaye sheria.
Asante. Pasipo maono watu kukosa kujizuia ama kukosa kuendelea, wanaangamia. Kwa version zingine zinasema wanafanya nini? Wanaangamia. Nashukuru Mungu tuna maono hapa. Kwa hii kanisa tuna maono. Haleluya. Ukiona vile Reverend amepanga mipango yake iko sawa. Anapanga mikutano yake, anajua vile atalisha kondoo, anajua dove na eagles wanakutana namna gani, anajua wala ambao wanatakana wafunzwe, anajua Sunday school kuna mwelekeo, na anajua mwaka huu tunafanya nini. Kama wakati niliingia hapa akanitembeza hapa, akanionyesha hapa kitu tunataka sasa tujenge. Haleluya. Na anamuona, anajua hapa tutajenga mpaka hapa. So unaona hii ni maono. Haleluya. Ana maono. Na haya maono hawa viongozi wanaishika. Na wewe pia ishike, si ndio? Na ndio nasikia ati kuna mjengo. Mchango. Haleluya. Mchango ama kujitolea. Usitoroke kanisani kwa sababu kuna wamekuambia kuna tunataka kujenga. Najua kuna watu wengine wakisema wanataka kujenga, nasema Bwana asifiwe sana. Wacha nitembee, alafu wakimaliza kujenga yeye ni mmoja wao, Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mimi najua wewe si ule, wewe una maono. Na umeshika maono ya watu wa Mungu. Na unaendelea. Na kuna maono ya kibinafsi. Kuwa na maono ya kibinafsi kama wewe hapo nyumbani, kuwa na maono. Haleluya. Usikae tu, uwe na maono. Kuna ukiwa kijana, haleluya, uwe na maono. Vijana wangu saa hizi wote ni over 18. Sasa mimi na mke wangu tu tunakaa, kama ni insurance tunaweka, tunatumia insurance yetu tu, kwa sababu wamesema tumepita, hao watoto hawezi kutumia insurance zetu, wanatakana watumie vyao. Yaani they are adults. Hallelujah. Na tunashukuru Mungu kwa sababu tumekuwa nao, na huwa tunasema ni vizuri hata wazazi wawe na maono na watoto, kwa sababu kuna watoto saa hizi uko nao, lakini itakuwa mahali hauna, hawako, wako sehemu mbalimbali. Na ulikuwa na maono gani kwao? So ni vyema kila mmoja wetu awe na maono. Kama ukiwa kijana, kuwa na maono. Kuna siku utaoa, anza kujipanga. Kuna siku utafanya nini? Utaolewa. Kuna siku utatafuta kazi na umejipanga na masomo. Kuna siku utakuwa mahali. Kuwa na maono. Bwana Yesu asifiwe. So maono yako ya jamii, maono yako mahali unafanya kazi, lakini yaelainike na makusudi ya Mungu. Your vision should be in line with the The vision of God. The purpose of God, and that's where the purpose of God comes in. Bwana Yesu asifiwe. Hii masomo nasoma itafaidi nini ufalme wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Ile kazi yangu nafanya inafaidi nini kazi ya Mungu? We are an indigenous church. Hatutegemei wazungu kutoka ng'ambo, si ndio? Tunajitegemea wenyewe. Sasa wewe ukiwa kama hapa kanisani, maono yako na maono ya kanisa inaingiana kivipi? How do you align? And I know if you understand that you need to align your finances, you need to align your dreams kulingana na neno la Mungu, kulingana na vision, you'll be blessed. Hautakuwa tu hivi hivi, utabarikiwa katika jina la Bwana. One of the things I've learned since I became a Christian is I have learned from men of God to align the vision with what they have been teaching us. In 1991, I joined Bishop George in Eldoret. I was with him 7 years. Na tulikuwa tunakutana na tufunza kama vijana. Tukafunzwa mambo ya kuomba, ya kufunga, ya kuabudu Mungu, ya uongozi, tithe and offering, hizo zote tukafunzwa. Na alipotufunza tulishika. Na akatupeleka, nikaenda Nyeri kidogo na ndio niende Kisumu. Na hizo vitu vilinisaidia sana. Vilinisaidia maishani mwangu. Bwana Yesu asifiwe. Kama tithing sina shida, ukinipea million today, I will not find a problem of giving 10% of 1 million. Because I learned. Kulikuwa tukiwa Eldoret tulikuwa na ndugu mmoja alikuwa ni mshonaji, anashona nguo. Tulifunzwanga, yeye aliletaga shilingi moja. Alikuwa analeta shilingi moja. Those time shilingi ilikuwa pesa nyingi by the way. Alikuwa analeta tithe shilingi moja, shilingi moja. Na over 3 years or 4 years akaajiri watu, alikuwa ameandika watu. Watu wanashona, alikuwa sasa si ati wa shilingi moja, alikuwa na pesa. Sasa alikuwa na biashara. Saa hizi nakumbuka mahali yuko ameendelea. Na by the way, wenye tulikuanga na Bishop George akitufunza, most of us are pastors. Because he imparted something in us. Imparted something in us. And we read with that vision. You people, you don't know Bishop Ochieng. Bishop Ochieng is not a joke. Hata watu walikuwa wanauliza, na wewe ulikuwaje unakaa na Bishop Ochieng Osemi? By the way, wangapi wanajua Bishop Osemi Ochieng ama hajakuja hapa? Eh? Mnamjua? Nimekaa na yeye those years, over 15 years. Administrator wake. Na watu wameniuliza, ulikaaje na huyu mtu mkali hivyo? Because yeye ataangalia kama ulipi tithe, anakuambia the door is open, if you are not paying tithe, go. Naambia Bishop usifukuze watu kanisani. Anasema no, I want people who are faithful. I don't want thieves in the church. Anyway, I'm not saying you want. But what I'm saying is he was a mender. He will tell you uamue utoke ama usitoke. Si kama sisi saa hizi lazima tupombeleze watu. If you decide to pay or not, it's hallelujah. But ukifuata utapona. Ukifuata utaona utajiri wa kweli. Ukifuata utaona Mungu akikuhifadhi. Mungu atakupigania. Ukifuata maneno ya Mungu utaona Mungu. Mimi saa hizi miaka imeenda, nataka kuretire, 3 years I'll be retired, lakini nimeona Mungu. Kuna wakati nimekuwa navyo nimekosa. Lakini Mungu amenirejeshea. Watoto wamesoma. Wote wameenda university, wana degrees.
Na wengi wao wanamtumikia Mungu. Haleluya. Na hiyo ni kwa sababu kuwa karibu na watu wa Mungu, kulainisha maono yangu na maono ya watu wa Mungu. Nakumbuka kuna wakati nikiwa nimepoteza kazi, family planning, that was 2000, 2000, 2001. Na Bishop Oselo akaniambia nataka ukuje uwe administrator. Mimi nikamwambia mimi sione kama kuna pesa kanisani itanilipa wakati kama vile nilikuwa napata mshahara. Unajua accountant kwa wewe unaandikia watu check, unalipa watu pesa mzuri mzuri nyingi mingi. Sasa kazi imeisha, unataka kwenda kanisani. Na wanasemanga there is a church mouse. Is it church mouse?
Esquire wa church mouse.
The church.
That was then.
The poor.
That was then.
Huyo mzee akanikalisha vizuri, akaniongelesha. Akasema, nikasema sasa hata mtanipea barua ya kuandikwa ama nini? Akaambia wazee wa kanisa LCC, wakaniandikia barua wakanipa. The time I was to sign that letter, kazi kubwa ikatokea hapa Kilifi. Nasema Kilifi, an NGO. Ule manager tulikuwa tunafanya naye akasema, msungu kuja, kazi imefanya nini? Imepatikana. Na mshahara ni mzuri. Sasa hapo nilikuwa niamue nifanye kanisani ama niende kwa pesa mimi. Lakini mzee kwa wisdom yake tukaongea, nikakaa. Na kweli kabisa ningekuja Kilifi pengine singekuwa niko hai. Pengine nimepotea kwa raha huku. Lakini nilikaa na Mungu akanisaidia. Mungu alideal na mimi akanisaidia vitu vingi. Because nilikuwa najipenda, nilikuwa ni mtu ambaye ni madharau ni nyingi. Of course nilikuwa si mtu mkali. By the way, mimi nilikuwa mkali sana. Saa hizi Mungu amenisaidia. Hata Reva alikuwa anasema ati the way I met him, anasema this a humble man, this akijua vile nilikuwa. Akijua vile nilikuwaga. Ni Yesu tu ameniweza. Haleluya. Na Yesu akushughulikie. Yesu akusaidie. Uone Mungu, maisha yako yabadilike. Haleluya. Uone Mungu, uwe na upendo kwa wengine. Uwe mtu ambaye hana hasira, unawachilia hasira. Mtu ambaye unapenda mke wako, unapenda mume wako, unapenda watoto wako, unawashughulikia. Na uko mtu ambaye unatii watu wa Mungu. Na si watu wa Mungu peke yake, hata government. Bwana Yesu asifiwe. One of the things that brings hopelessness saizi, what we have is kudharau viongozi wetu. Bwana Yesu asifiwe. Let me help you. Sisi ambao tumeokoka tumeambia tuombee viongozi wetu. Let's pray for them. Bwana Yesu asifiwe. Let's pray for them. Because if you as a human being ukiangalia vile maneno yanatoka nini hivyo, hata huwezi kuamini mtu yote. Lakini let's pray for them. Let's restrain. If you wanted to say a word, restrain that word. Yaani kuna jambo lilikuwa linakuja kwa ndani yako nataka kusema, lakini kwa heshima una restrain. Bwana Yesu asifiwe. Una restrain kusema kitu kwa dada yako. Huyo mko naye ni dada yako. Huyo mnakaa na yeye ni jirani yako, ni ndugu yako. Anaweza kutereza, lakini restrain kitu ambayo unaweza kusema. Haleluya. Unakubali. Mungu atusaidie tukapendane. Mungu atusaidie tuseme ukweli kwa mwingine. Mungu atusaidie tusaidiane katika jina la Bwana. So kwa maono yako nataka ujue kuna vitu ambavyo unaweza kufanya. Haleluya.
Kuna vitu ambavyo unaweza kufanya, na ningependa kusoma hii vile nilisoma ile kitabu ya I want to read that verse about the blind, Jesus healing the blind people. Then we will move on. Mark 8:22 to 26. Mark 8. Na Yesu ni mwaminifu sana, anatumia vitu ambavyo tunavifahamu, vitu ambavyo tunaona kutufunza vitu vya kiroho. Alikuwa anafunza parables watu wakiwa wengi, lakini kwa wanafunzi wake alisema mniulize niwaeleze. Haleluya. Alikuwa anawaeleza nini parable hiyo ilikuwa inamaanisha nini. Lakini nataka tuone Yesu watu hao walipoletwa kwa Yesu, ule mtu aliletwa kwa Yesu na akamweka akamsaidia kuona. Na hivi inatufunza ya kwamba kuna vitu anatufunza tu the normal blindness, ordinary. Hallelujah. Like the ordinary blindness. Kuna watu hawaoni. Na sisi tunajua watu ambao ni vipofu. Wangapi wameona vipofu? Sisi wote. Haleluya. Wengine hamjaona. Kuna wapendwa kama mwimbaji anaimbanga sana, anaitwa nani? Ruben huu Kagame, anacheza keyboard, anatembea, yeye ni mwalimu professor. Recently alitaka kuwa rais. Alitaka kusimama urais. Although nikasema wapendwa, mimi ananibariki akiimba kuliko akiwa rais akiomba kura. Nikamwambia afadhali uendelee kutoa hizo nyimbo. Unajua alitoa nyimbo mzuri. Na pia Atieno. Atieno pia she's mtu amesoma, mtu mwimbaji. So ukiona watu hawa, nilisikia sijui kama ni Atieno ama alikuwa anasema mimi naomba Mungu asinipe macho ya kuona kwa sababu mtaona vitu vingi vya dunia, vitu vingi sana, lakini anipe macho ya kiroho. Spiritually sensitive. Hallelujah. Na hiyo ni challenge sana. Sisi tunaona, lakini tunahitaji macho ya roho, macho ya kiroho, tuone vitu vya kiroho. Bwana asifiwe. Ndio tunaambia wanabii wanaposema watu walikuwa na macho lakini hawakuwa wanafanya nini? Wanaona. Walikuwa na masikio hawakuwa wanasikia. Sasa hiyo ni kuonyesha kwamba kuna kitu ya kiroho. Macho yetu ya kiroho yafunguliwe. Macho yetu ya kiroho yaone. Sasa Yesu anamaanisha hapa ambayo tunaenda kusoma, anatufundisha huyu mtu ambaye alikuwa haoni. Hata hamtambui kwa jina, lakini anasema in verse 22, Kiingereza inasema, then he came to Bethsaida and they brought him blind man to him and begged him to touch him. So he took the blind man by the hand and led him out of town. And when he had spit on his eyes and put his hands on him, he asked him if he saw anything. And he looked up and said, I see a man like trees walking. Then he put his hands on his eyes again and made him look up. And he was restored and saw everything clearly.
Amen.
Then he sent him away to a house, saying, neither go to the town nor tell anyone him.
Amen. Wakafika Bethsaida, wakamletea kipofu, wakamsihi amguze. Akamshika mkono yule kipofu, akamchukua nje ya kijiji, akamtemea mate ya macho, akamwekea mikono yake, akamuuliza, waona kitu? Akatazama juu, akasema, naona watu kama miti inakwenda. Ndipo akaweka tena mikono yake juu ya macho yake, naye akatazama sana, akawa mzima, akaona vyote waziwazi. Akampeleka nyumbani kwake akisema, hata kijijini usiingie.
Amen. Hallelujah.
Amen.
Watu walisikia habari za Yesu. Vile tulivyosoma, tumesoma ya kwamba Yesu alipoenda kijijini ama mji alikuwa anatenda mema na walikuwa wamejua. So Yesu alipokuwa Kuwa pale wa Bethsaida wakamleta huyu kipofu, wakamsihi amkuze. Na Yesu alisikia hao watu akamtemea mate, akamuonyesha, akamwambia aone, akamweleza, akamwambia, yaani akamuuliza kama anaona. Akasema anaona watu kama miti inatembea. Baadaye Yesu akamkuza tena, alafu akasema anaona vizuri. Haleluya.
Amen.
So hii mambo ambayo iko ya kawaida tuichukue kwa kiroho. Haleluya.
Amen.
Ya kwamba tuna maono. Haleluya. Na kuna maono mengine tuko naye lakini hatuione vizuri. Na kuna hauna maono kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So mwaka ulipokuwa unaanza ama unaisha ipo, huwa tunaambia watu make your resolutions. What do you want to do for God? Hallelujah. Ama unataka Mungu akufanyie nini? Na mimi watu kwa sababu ni wachache nilikuwa naandika kwa kitabu. Nafikiri niko naye kwa kitabu yangu hapa. 1 2 ikawa nyingi. Kuna ile wengine repetition. Sasa unaandika tu moja, wale wamerudia usiandike. Watu waliandika vitu vingi. Wale wana maono ya kupata partner, wale wana maono ya watoto wao kusoma, ndoa yao isimame, wale wana maono waone ya kwamba wamenunua shamba yao, wale wanataka kujenga, wale wanataka kununua gari, anataka kununua bodaboda. Bodaboda hapa siko kweli. Hapa Mombasa na bodaboda siko. Lakini sana naona tuktuk ndiye imekuwa mingi. Wale anataka kununua tuktuk, maana anataka aone vile mtoto wake aende ng'ambo. Na wengine wanasema tunataka kanisa yetu pia ifanye nini? Ijengwe, tuhame na vitu vingi. Sasa hii inalingana, inaitwa kupanga mwaka. Haleluya. Sijui wewe ulikuwa na maono gani mwaka huu? Unapanga vision nini unataka Mungu akufanyie, ama unataka lengo fulani ikifika December uwe umekamilisha nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi pia nilikuwa na lengo langu liko pale. Haleluya.
Amen.
Na naamini kila mmoja wetu, nione watu wenye tuna malengo mwaka huu, unasema unaamini Mungu kwa jambo fulani, una lengo. Haleluya. Asante. Hii inaonyesha ya kwamba tuna lengo. Hatuko blind kama huyu mjamaa mwenye alileta kwa nani, hana chochote, yani hakuwa anaona. Lakini tuna lengo. Haleluya. Jambo la pili nauliza, hilo lengo umeliweka alai namna gani na kazi ya Mungu? Na lengo la Mungu maishani mwako umelilainisha namna gani? Una lengo, una maono, lakini maono inakuja namna gani kwa maono ya Mungu? The purpose of God. Hiyo ni jambo ambalo la muhimu sana. Jambo la purpose of God. Ndio uone vizuri, ulione vizuri. Unaweza kulinganisha wewe, jamii yako ama nini, mjaribu mseme mwaka huu tutamtumikia Mungu na fedha zetu. Haleluya. Na fedha tunatakana tufanye namna gani? Tufanye bidii tusipate, tupanue biashara vyetu, ama tuwe kama wewe ni mkulima, sijui kama wakulima wako hapo, anasema mwaka huu tunapanda miwa.
Amen.
Haleluya. Tunafanya kitu fulani, lakini tukifanya hivyo tunataka kupanua ministry katika jina la Bwana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka kufanya ndoa, lakini ndoa yangu itakuwa tofauti. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Harusi yangu itakuwa unique. Bwana asifiwe. Vijana siku hizi wanakuita wanasema, "Pastor, nimepata mtu wa roho yangu wa kunioa." Eh? Unawaambia sasa naombea muendelee. Unakuta next month wanakuja wanakuambia ni kama tumeshaoana tuko. Yaani si ati wanakuja hata kuambia. Unakuta cell group leader anasema, "Pastor, unajua vijana hao wameanza kuishi. Wanaishi." Kuna wengine nawaita nawaambia, niwauliza, "Mumeanza kuishi ama bado?" Nasema, "Pastor, bado." Lakini ukiangalia vizuri ukikuta unawakuta walianza kuishi kitambo. Bwana asifiwe. Na unajua Deliverance Church sisi haturuhusu mumeanza kuishi alafu mkuje hapa hata tunasimama mtembee. Mnatembea kutoka huko na mmeanza kuishi, hapana. Tunataka wale wanasema hii ni siku yenu, si ndio? Wawe wanafanya nini? Wale wamejiweka, wame sacrifice. And those are what we are saying. You have a vision to get married or you are in courtship. Make sure ukuwe na maono, align it. Unasema tunaomba ya kwamba tuishi maisha masafi. Tunaomba ya kwamba Mungu tusaidie. Tupate instruction, tuwe karibu na wale ambao wanatuhimiza. Tuweke boundaries ili tuweze kuishi. Bwana asifiwe. Wewe una serve in the praise and worship, pray that God, I'm aligning myself to you. That when I stand before people, niwe ninakupendeza. Prayer life yangu ikuwe tofauti. Hallelujah. Because when you have a different prayer life, a different prayer life, you will see God. Sisi ambao tunahubiri, are you preaching because you want to entice, because you want to make wealth? I know Shakahola is just around here. Shakahola. And then kuna wengine, anyway, later wacha niseme. Kuna wengine ambayo inakuvutia. Inakwambia tuma kwa hiyo namba, si ndio? Eh? So are you preaching so that you win people, or God has sent you to do that? Are you receiving instruction from the owner? Na tukihubiri hivyo Mungu atatusaidia. Nashukuru Mungu makanisa ya Deliverance Church, sisi hatuenda, tunaenda kwa deliverance, to deliver watu watupe hela. Of course you can bless, we are not saying don't sacrifice and bless the servants of God. But that the calling of God is not of money. You cannot compare money with the anointing that God has given us. He has given us anointing that inafanya kazi. Na Mungu ametuita. He has called every one of us ili tumfanyie kazi. So the call that God has given you, it can be just usher, unasalamia watu, unawakaribisha kanisani. Wamama tu wanapenda, anatia moyo. Vijana wakaa ndani yako karibu na wewe wanatiwa moyo. Mzee wewe unatia vijana moyo. Mahali pale huko unatia moyo. Na the call of God, ile mission ya tunasema tueleze neno la Mungu, tuende kuhubiria wengine, tusaidie wengine, wala ambao wanatuhitaji msaada wetu tuwasaidie. Na Mungu atatubariki. Hallelujah. I know if we do that, God will help us. In the name of the Lord. Hatutakuwa hivyo hivyo. Tutaleta mabadiliko. Na tulisema every one of us is a participant. Every one of us is a partner. Every one of us yuko ndani na anafanya kazi ya Mungu. Kama kazi ya Mungu ya kuencourage watu, kama kazi ya Mungu. Nimeona hapa mnakuanga na ushuhuda. Ushuhuda. Unajua mchungaji, huko kwetu hatuna ushuhuda. Hatukuage na tunatoa ushuhuda hapa. Hiyo hatukuwe nayo. Ninajifunza hapa ya kutoa ushuhuda haikuange. Sisi tuna pengine wageni tunakuwa wageni ndio tunasemanga baada ya mahubiri ama nini ndio ataambia wageni muko, anasema hatuko hapa, alafu tunasongea.
Si ndio? Lakini tunasema ushirika, kama testimony naenda kufanyia ushirika wa nyumbani. But nashukuru administrator na kanisa hili mumeleta ushuhuda ili watu watiwe moyo, si ndio?
Amen.
Those are now benchmarking, tunasoma vitu. Nikisoma kama taenda kuanzisha hiyo, sitakuwa nimebarikiwa. Nimesoma hapa. Nimesoma ya ushuhuda hapa. So and that's why it's important kutembeleana hivi, ndio unajua watu wa Mombasa wanafanya nini na huku mnafanya nini.
Amen.
Na hiyo inatutia moyo. So maono, nataka tu align maono yetu kwa kasi ya Mungu. Tuna maono, lakini maono yetu isiwe misplaced.
Amen.
Isiwe maono ya wewe ni kugawanya sasa.
Amen.
Niliwaambia mtu kama mimi nilikuwa na criticize vitu mpaka na criticize ndani ndani. Mbona hawakufanya hivi? Mbona hawakufanya hivi? Wangefanya hivi. Lakini saa hizi na ukisema kitu nasema yes sir. Yes sir. Hallelujah. Tunaenda.
Amen.
Na hiyo itakusaidia kuavoid vitu vingi.
Amen.
Inakusaidia maishani mwako.
Amen.
Mungu atubariki sana tunapo align maono yetu.
Amen.
Tusiwache Mungu nje.
Amen.
Tusiwe kama ule mfalme alikuwa mgonjwa na badala ya kutafuta matibabu kwa Mungu akakaa tu na alikufa akiwa hivyo.
Yes.
Tafuta msaada wa Mungu.
Amen.
Tafuta msaada wa Mungu.
Amen.
Mwambie hii ni maono yangu ya kujenga nyumba.
Amen.
Maono yangu ya kuweza kuexpand, lakini nisaidie niweze kupendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuexpand your business, lakini expand pia kingdom ya Mungu.
Amen.
Ile wokovu, angalia ya kwamba ukakue kiroho, because wokovu tu ndiyo mwanzo.
Amen.
Angalia ya kwamba wewe pia unakuwa mkubwa, unaweza kutestify, unaweza kusimama mbele ya watu na ukatie moyo, na usiwe tu unakuja kanisani, uwe mtu ambao umelelewa vizuri.
Amen. Amen.
Na maneno haya ya Mungu yashike, uwe mtendaji wa neno, uwe mtu wa maombi, uwe mtu wa kutia watu moyo, mtu wa kusmile na watu.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka tusimame tunapomalizia, usalamie jirani yako, usmile, usmile. Yaani nataka tuanze kujifunza kusmile, smile na mtu. Salamia jirani yako, usmile. Haleluya.